Refresh.
So tukianza na habari kamili, ni kupatia full story. Kwanza kabisa tupo na Wakazi, as I told you, na ame step in kwenye refresh ya Wasafi TV. Tulipata nafasi ya kuzungumza na kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wiki iliyopita, na tukazungumza vitu vingi sana ikiwemo suala la Wakazi kutaka Gigy Money afunguliwe, sio? Na alizungumza vitu vingi kwamba kuna taratibu za kufata, lakini leo tupo na Wakazi, tungependa kusikia straight kutoka kwake ni kitu gani ambacho amekiona and nini kilimpush mpaka kutaka Gigy Money afunguliwe kwenye muziki au ana kipi cha kuzungumza.
Kilichonifanya niongee hii juzi ni kwamba kumbuka kama vile Gigy ni mama, ana mtoto na ana familia. Wapo watu wengi wanamtegemea yeye kwa ile sanaa anayoifanya, whether unaipenda sanaa yake au uipendi. Mimi sio mshabiki wa muziki wake hivyo, mimi ni mshabiki wa brand Gigy. Unaona, namkubali sana kwa sababu ni mkweli, mwazi na mtu ambaye ana jitihada sana. Sio kwamba lazima nipende muziki wake hivyo ili niweze kumkubali, na ni msanii mwenzangu kwa sababu anatambulika kama msanii. Sasa najua anajitafutia. Kumfungia muda wote huo inamaanisha mnamkosesha nafasi yake ya kujitafutia. Na hiyo adhabu ilikuwa ni mbaya sana kwamba alikuwa amefungiwa sio tu Tanzania, wanaambia hata nje ya nchi asifanye kazi. Watu wengi ambao walikuwa wamefungiwa vitu bila hatia walikuwa wameachiwa au bila kuwa na clear maelekezo au statement kwamba kosa ni nini, ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alisema kabisa kwamba vyombo vilivyofungiwa viachiwe. Sisi wote tuko chini ya hiyo wizara hiyo hiyo moja. Kwa kama vyombo, yule naye ni msanii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama na yeye alikuwa amefungiwa kimakosa, angeachiwa pia. Kwa hiyo ndio nikawa nasema jamani, mbona vyombo vimeachiwa? Unaona ambavyo hali yake ya kulikuwa kuna uwalakini wa kwa nini vimefungiwa? Kwa nini msanii huyu asifunguliwe? Alafu isitoshe kuna double standard. Mbona kuna wasanii wanafanya makosa ambao kweli ni makosa, alafu yenyewe hawapati adhabu kama ambazo anapata yeye. Kwa ndio maana nikasema jamani, tusisahau kuna watu wetu ambao wamefungiwa katika namna hii hii na hii na wanahitaji kujitafutia kipato, lazima waweze kupambana. Kwa hiyo nimempambania mtu ambaye ni msanii mwenzangu na ni rafiki yangu pia, na napambania haki kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nakipambania muda wote, haki za wasanii na za vijana wenzangu kwenye utafutaji pia. Ndio.
Kwa mantiki hiyo, mzee wangu, unaonesha wazi kabisa una complain juu ya Baba Levo, Rayvanny, Harmonize hawajapewa ile adhabu inayostahili kutokana na pengine makosa wanayofanya.
Hicho sio mlengo. Lengo ni kupima double standard. Tunaongelea hapa kwenye double standard. Wanasema don't hate the player, hate the game. So it's like I'm hating the game. I'm not hating the player. And if you get away with murder ni sawa. No, lakini je, hii game has to be fair kama kwetu tunataka tufike nayo mbali au tuende mbali. Umeelewa? Kwa hiyo kama nyinyi mnafanya haya makosa, mpate adhabu stahiki, lakini sio mwingine anafanya hayo makosa au hafanyi hata makosa, anaonewa kuliko, anapewa adhabu kubwa zaidi kuliko na hata nyie. Unaona? Kwa hiyo it's like mimi wao hawakuwa ndio the main reason. Kama nilivyosema, swala la Mama Samia alivyofungulia vyombo vya habari vilivyokuwa havina uhuru, pamoja na swala la hao sasa na wao hivyo vitu vyao ambavyo wanavipost ambavyo kimaadili hatujavizoea katika jamii ya Kitanzania, ndio mwenzetu yule ambaye hakufanya hata kosa yeye amepata adhabu. Hicho ndo kitu chenyewe, yani uwiano. Kwa hiyo not specifically kumwataki mtu mmoja, lakini ni ule utendaji mzima wa vitu jinsi vilivyokwenda. Unaona? Yeah.
Huwezi kwepa kipigo, haijalishi una msala gani, ikiwa aliyetuokoa na kifo aliwambwa msalabani.
Tanzania sasa hizi kuna watu ukimwangalia ni Mwarabu lakini ni Mtanzania, ukimwangalia ni Muhindi ni Mtanzania, anakuja akiongea ni Marekani ni Mtanzania, akiongea unaona ni Mturuki lakini ni Mtanzania, si ndio? Kwa hiyo hata maadili ya kusema kwamba huu sio utamaduni wetu, utamaduni wa Tanzania sasa hizi ni upi? Kuna ni melting pot, ni mseto sasa hizi. Kuna watu wana asili za mbali mbali lakini ni Watanzania na asili zao za kule na hapa wamezichanganya. Maadili ya mtu wa kabila hili na kabila hili ni tofauti. Mimi mtu wa Mara nataniana na Wahaya. Naweza nikatoa wimbo nikana na matusi tu na watukana Wahaya. Unaweza ukaniambia kwamba eti unaongea matusi ufungie, wakati mimi wala watani zangu, si ndio?
Kuna habari ilitoka kutoka record label ya WCB ambapo msanii Diamond Platnumz alitweet pamoja na kuweka Instagram kuhusiana na dili alilosign recent ambayo limemlipa pesa za Kitanzania bilioni 11 na ushare. Miongoni mwa watu ambao wali criticize sana hili swala ni pamoja na Wakazi ambaye hakukubaliana nalo kabisa na kwenda mbali zaidi na kutweet pia kupitia mtandao wa Twitter kuhusiana na swala hili kwamba sio kweli, kuna sifuri ambazo wanakuwa wanaziongeza. But leo since tupo naye kwenye refresh, let's hear kutoka kwake.
Watu wengi watakuwa hawakunielewa vizuri.
Kwanza mimi nilivyo comment mara ya kwanza niliwapongeza Wasafi kwa the deal, lakini mimi nikasema baada mbali na hapo kuna uwalakini kidogo kwenye hapo, sababu jinsi ambavyo msanii Diamond alisema ni distribution deal. Unaona, mimi na uelewa wangu wa distribution deal ni kwamba distribution deal ina mkataba wake uko hivi hivi hivi, sio mkataba wa kipesa, ni mkataba wa kimuda pamoja na kiasilimia. Umeelewa? That's how distribution deal works. Lakini ingekuwa ni publishing deal, huwaga ni mkataba wa kimuda, wa kipesa, yani unapewa advance money pamoja na kiasilimia. Ingekuwa ni record deal, ni waga ni mkataba wa kipesa, mkataba wa asilimia na mkataba wa kimuda pia. Umeelewa? Na ingekuwa ni licensing deal, vile vile ni mkataba wa kipesa, wa kimuda na kiasilimia vile vile kwenye licensing deal. Sasa nikasema ukisema tu distribution, nasema inakuwaje distribution deal inakuwa ya gharama hiyo, wakati actually unavyosign distribution deal hausaini kuhusu kwamba unapewa pesa alafu na percentage ya hela inayopatikana. Umeelewa? Haipo hivyo, ni muda pamoja na asilimia ambazo mtakuwa mnagawana kwa kile kitakachokuwa kinapatikana. So nikasema, is that really a distribution deal? Unaona? Umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho nilichokuwa nimesema mimi, si kwamba sikubaliani na wao wamefanya biashara. Na baada ya hapo niliongea na mmoja wa managers wa Wasafi, Salam, akajaribu kunielezea ni distribution deal na kwa nini distribution deal, lakini we still agree to disagree kwa sababu distribution deal basically mtu yoyote, karibia kila msanii sasa hivi Bongo ana distribution deal ambayo una sign either through aggregator au moja kwa moja na distro, zinaitwa distro hizi ambazo zitasambaza muziki wako kwenye hizi digital platform, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba percentage itakayopatikana kule wao wanasambaza tu na kuziweka kule. Percentage ikishakuja zile royalties from the streaming na downloads, ndo wanachukua chao kwa kuwa manager wa kukuwekea, alafu wewe wanakupa percentage yako. Ni kweli ukiwa msanii mkubwa unakuwa unaweza ukanegotiate a better deal, unakuwa una kitu kinaitwa leverage, kwamba wewe sikiliza, mimi msanii mkubwa, wewe huwezi kunipa deal ambayo unampa Wakazi. Kwa hicho kitu kipo. Kwa inawezekana kama Wakazi anachukua asilimia 75, anagawa 25, inawezekana mtu kama Diamond akasema hapana, mimi nitakupa 10 tu ili unidistribute, sababu mimi na 90, mimi Diamond mkubwa na nina mauzo makubwa kulinganisha Wakazi, si ndio? Na vile vile ukiwa record label, unaona kama ambavyo WCB ni indie label kama ilivyo, na yenyewe unapata distribution deal nzuri zaidi kuliko ukienda kama msanii single. Kwa sababu gani? Record label unakuja na wasanii wengi, yani kwamba ukisign WCB unajua hapo unampata Mbosso, unampata Rayvanny, Diamond, Queen Darleen, Zuchu, wote unajua wanakuja, Lavalava, wote unajua wanakuja. Kuona yenyewe unapewa deal ambalo kidogo ni zuri kulinganisha na lile deal jingine, umeelewa? Kwa hiyo that's how usually it works. Sasa ukisema kwamba wanakupa hela front, mtu akishatoka kuna kukupa hela mbele anageuka tena, sio tena distro ya distribution deal, anageuka kuwa record label, kwa sababu label ndo ana invest. Hamna mtu ambaye anakupa hela advance ya distribution in advance, yani ameshakuwa label, ana finance ile product, unaona. Kwa hiyo maana distribution inakuwa hivyo. Salama alichojaribu kunielezea ni kwamba wao wameamua kusema tunataka hela yetu upfront, kwa sababu wao wana records zinaonyesha wanaingiza kiasi gani kwa mwaka kama WCB. Kwa hiyo tupewe hela yetu ile in advance, kwa sababu hii hela ndo tunaoingiza sisi kama WCB. Pengine inawezekana. Na kwa nini inaweza ikawezekana? Kwa sababu wamesign na kampuni ambalo kama aggregator waga kuna hiyo feature ambayo inakuwa kama mtu unapewa mkopo wako advance. Ile kampuni mimi nilikuwepo huko, nimeondoka pia. Na hata wao na Diamond alishaikuaga kwenye ile kampuni akaondoka, nadhani hii ndio ni mara pili wanafanya biashara pamoja. Ni kwamba ukisign kama aggregator, sababu ni kampuni ambayo ilikuwa ina deal na YouTube zetu, ina deal na ringtone, ringback tone pamoja na kudistribute huko kwenye distro, ni kwamba ilikuwa ina uwezo wa kukupa wewe hela in advance, alafu mauzo yako yakija wanakukata based on ile ulikuwa umeingiza. Kwa hiyo inawezekana wana act kama aggregator in that way. Unaona, kwa sababu nawajua wale watu walikuwa wanafanya hicho kitu, hata wao walifanya. Kuna wasanii wengi sana hapo waliweza kushoot music videos in miaka 2000 na miaka 2000 na mwanzoni hapa hadi 2000 na kuanzia 2003, 4, 5 hadi kama na 10 walikuwa wanapewa na ile kampuni hela ili waweze kushoot video, alafu baada ya hapo wanakuja kukatwa hela kwenye mauzo. So hiyo ipo kwamba inawezekana wale watu wameamua kutoa hela advance namna hiyo, which mimi sikuona kama ni kweli walikuwa wale wana hela ya kutosha ya kutoa hivyo, ingawa ninafahamu pia ile kampuni imesign deal na Warner Brothers ambayo ni ya multi-million dollars. Kwa hiyo inawezekana kweli wakaona value kwa Wasafi wakaamua kufanya vile, sina uhakika, inawezekana. Ndio maana mwisho wa siku nikasema kama ni kweli Hongera kwa sababu ni stage mojawapo ya kuonyesha kwamba mziki wetu unafanya vizuri na tunakubalika, ila ni stage vile vile ya kuonyesha kwamba nyumbani hatuko vizuri. Kwa hiyo opportunities hizi kama hutofanikiwa kuzipata nje, nyumbani bado hali ni tete, kwa sababu kwa hapa nyumbani hatuuzi kama ambavyo tungepaswa. Wasanii wengi uchumi wao bado unasuasua na nini, lakini kwa wale ambao wamefanikiwa kutoboa kwenye uwanja wa kimataifa through digital platform, wanaenjoy matunda. Na of course Wasafi wanafahamika kwamba wanafanya vizuri kwenye digital platforms, nyimbo zikitoka, streams ziko nyingi, downloads, hiyo haina ubishi. So kweli kama dili kutokana na hicho wameweza kuwa na leverage ya kutosha ya kuweza kupewa bilioni kadhaa, milioni kadhaa za Kimarekani ili waweze kunani, congratulations. Yani hamna, siwezi kuwa hate. Mimi ni mtu ambaye kila siku nawapongeza wasanii wanaofanya vizuri, na kwa sababu nataka wengi zaidi waweze kufanikiwa. Kwa hiyo hicho ndio nilichokisema mimi kwamba tuwekeane wazi hiyo ni distribution nini, kwa sababu watu wengi Tanzania hatujuagi madili tunayosaini au watu wengi hawana uelewa na ile. Ni unaweza kwambia tu nimesaini deal hivi hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Kitu nisichokipenda au nisichotaka kukiona ni kusikia msanii kadanganya kitu ili maji yaonekane yuko juu ya wengine, alafu akaishia kudiscourage wasanii wengine wengi huko nyuma kwamba da, ni hawa ndio wanapewa hela. Kwa mfano, watu wengi wanafanya kazi na ile kampuni. Ile kampuni ikionekana inatoa hela, mimi nimeondoka kwenye hiyo kampuni juzi kwa sababu sijapenda wanavyohandle kazi zangu. Kwa hiyo watu wengi wanasema, yani kumbe hela zote wanapewa WCB tu, sisi tunanyimwa tukiomba hela zetu tupewe kwa wakati. Kwa watu wengi wanaweza wakajitoa kwenye kampuni, basi endeleeni nao au WCB wenu. Si ndio? Kwa hiyo inaweza ka discourage watu wengi kwa ajili ya kufanya kazi na ile kampuni na ikawa matatizo kwa kampuni sasa. No. So kama ni kweli, it's like hey, congratulations. Na hata kama sio kweli, mimi najua wamesaini deal kweli. The numbers na sina uhakika nazo, na kwamba kama ni distribution deal au ni 360 record deal au ni mkopo advance based on an aggregator agreement, I don't know. No, lakini deal wamesign. Congratulations. Unaona, na wanafanya vizuri, hamna mtu anajiuliza kuhusu wao wanafanya vizuri au hawafanya vizuri.
Katoto kama ilainika bwana, kukapandizi banana, nakapeleka kwa mama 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 Dangote.
Lakini mjengo wa Wakazi noma kweli guys, you know. Hebu tueleze, mziki unalipa Wakazi eh?
Twende ndani.
Mimi siendi ndani, mimi bado niko nataka kwenda kuna nini kung'oa nani kwenye bustani pale.
Ah, mzee wangu.
Yeah.
Kweli kweli unataka kuniambia mimi niishie kuliona ile geti hapa? Nataka nikaone furniture bwana.
Babu tulia. Tulia mwanangu.
Eh?
Tulia, niko pale nje na dili na bustani kidogo.
Bustani.
Yeah.
Inabidi tutafute kijana kufanya kazi. Sema ukuta kama Chamwino.
Sina pesa. Tulia babu.
Huu ndo wale vijana 800 waliofanya. Bwana, huu ndo ule mjengo ambao kimsingi huu mziki umechangia kiasi kikubwa sana. Bwana, hii garden kwa unataka kuniambia unatengeneza mwenyewe? Hamna garden boy.
Sina malengo.
Kwa nini?
Work ethic wa kazi babu. Wewe unafikiri naitwa kazi kwa sababu ya kitu gani?
Hichi kiwanja kinaweza kikawa ni ngapi kwa ngapi?
Sifahamu.
Nusu eka hii.
Babu unazingua. Unazingua. Tuendelee tu na issue nyingine mwanangu.
Ili ni jani la wapi? Sauzi au la wapi?
Hapana, sio ujani la popote, ni hapa hapa Tanzania.
Kweli.
Yeah. Au si?
Sema mnatia uchungu wasanii wengine. Kibaraza kina nguzo 4. 1, 2, 3, 4. Madirisha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayo ni madirisha ya mbele tu. Huku kuna mlango wa kioo. Hatari sana. Hili zulia hili, hizi mvua zinazoendelea au inakuwaje?
Unazingua mwanangu.
Ukuta kama wa Chamwino. Ukuta fulani hivi. Alafu una waya wa umeme. Sasa nyinyi mjichanganye siku walimwengu, kuna waya wa umeme umepita juu. Na hizi mvua hizi unasema? Mkijichanganya wewe. Wakazi anasema mkijichanganya mnanasa.
Rule number one, you should start snitching. Wote kimya, hata ukiojiwa na polisi ya nini?
Refresh.